Hii ni Maisha Kamili,
Twakufungulia Biblia,
tuyaone maisha. Na jana tulikuwa tuna somo zuri sana lililokuwa linasema kusikia au kutosikia neno Logos.
neno logos.
Na mwisho wa siku tulikubaliana kwamba ni heri kulisikia neno, ni heri kulisikia neno, kupenda neno, kulisikia.
Ni heri kusikia, kupenda neno, maana usipolipenda ulisikia.
Sasa leo tuna somo tena jingine zuri sana, tunaenda kujifunza somo zuri sana, mada zinazojirudia, kuamini au kutokuamini,
Zinazojirudia katika Injili yote hii.
zinazojirudia katika Injili yote.
Na fungu la kukariri bwana.
Funguo karibu, lazima likae hapo.
Lazima likae hapa, lazima likae hapa.
Mwanzo wa na neno wako kwa Mungu.
Kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Haleluya.
Haleluya! Linazidi kukaa.
Inazidi kukaa, inazidi kukaa.
Mada zinazojirudia.
Mada zinazojirudia rudia.
Tuombe, si ndio?
Tuombe. Baba yetu Shema mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo unazidi kutupatia mwangaza katika masomo haya.
Asante Baba.
Tunapozidi kukaa katika neno lako, tunaomba hekima yako itokayo juu, ufunuo wa maneno haya. Haya maneno ni yako, tunaomba utufunulie, tukaisikie sauti yako kama ambavyo Yohana aliweza kuandika katika Biblia hii.
Tufunulie Baba.
Nakushukuru sababu umeahidi kutufunulia na kuyaweka wazi mbele ya macho yetu pamoja na mtazamaji wa kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina.
Amina. Basi tutaanza na neno maandiko. Yohana sura ya 3:16, kuamini na kutoamini, mada inayojirudia rudia sana. Twende tuanza.
Yohana 3:16 hadi 21 hapo anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sawa.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Asante sana. Leo tumesoma kwa kirefu zaidi. Jana tuligusia tu mahali fulani, lakini utaona maandiko kama haya haya yanajirudia tena katika Yohana sura ya 9:35 mpaka 41, kile kisa cha kipofu. Wale Mafarisayo walikuwa wanafanya wanaona, kumbe Yesu anasema ndio vipofu wenyewe maana haya.
Ni vipofu wenyewe.
Na Yohana sura 12 mstari 36 mpaka 46, na tunakutia moyo mtazamaji, msikilizaji, wewe soma soma soma, utaona jinsi mada hii inavyojirudia katika maeneo tofauti. Tunaposikia simulizi ya Yohana kuhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa kuna kitu hapa katika Injili ya Yohana, makundi hayo mawili makubwa yanaonekana katika Injili hii au katika neno kufanyika mwili na kukaa kwetu. Kuna wale wanaomkubali, wanaomwamini na wale wasiomkubali, wasiomwamini.
Sio mwamini.
Umeiona hiyo kitu? Na anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ndio huyo aliyefanyika mwili, ili kila amwaminie asipotee,
Mwana pekee. Kila amwamini asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
awe na uzima wa milele.
Hawa waliopenda nuru, hawa waliopokea nuru, waliosikia nuru ni watu walioamini. Kwa hiyo lazima tuzungumzie habari kuamini. Kuamini maana yake nini? Wewe unamwamini? Kwa kweli niulize.
Unamwamini kiongozi wako, mbunge wako, unamwamini?
Mbunge wangu niseme namwamini kutokana na yale maneno kama anayoyasema yanabeba, lakini kuna muda mwingine hawaaminiki hao wabunge maneno wanayosema.
Wewe unamwamini? Niambie tu, unamwamini umwamini?
Mimi namwamini.
Niulize, ulimpigia kura?
Nilimpigia kura.
Basi kweli unamwamini. Yaani ukifika hapo, hiyo imani na matendo.
Nilimpigia kura.
Imani ni nini hasa? Unaelewaje imani?
Kuwa na uhakika wa kile unachokiamini, pia una kithibitisho,
Uhakika wa kile unachokiamini,
uhakika chokiamini na una uthibitisho,
una neno unaloliamini, una uhakika, una neno umepokea.
una neno umepokea.
Aha. Sasa Wagiriki, Yohana akitumia neno kuamini, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ili kuamini nayo imejirudia sana, ni mada iliyojirudia sana, karibu mara 98 Yohana anatumia neno kuamini, kuamini, na hasa kama kitenzi pisteuō, kama kitenzi. Katika nje ya Yohana kama 200 na kitu kidogo hapo, lakini yeye 98. Kwa hiyo kwa lugha nyingine karibu nusu, karibu nusu. Unaona Yohana anatumia. Kwa hiyo ni mada ambayo ni ya muhimu sana kwa Paulo, kwa Yohana sorry, anapotafuta kumtambulisha Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kama kwake imani ni kitenzi, imani ni hai. Lakini kuna maana nyingine ya imani, kile unachokiamini.
Kile unachokiamini, thing in which you trust.
Wanasema misingi ya imani. Ushasikia kitu kinasema misingi ya imani. Ninaamini katika Mungu mmoja aliye katika utatu. Ni uelewa fulani, ufahamu fulani, na ukafika mahali unasema hapa nimekubali, au hapa yani hili nimekubali. Ni uelewa fulani wa akilini, wa ufahamu, ni imani. Kwa hiyo ile inakuwa kama nomino. Unakumbuka Kiswahili ushasoma, unakumbuka nomino, kitenzi.
Nomino, kitenzi, kivumishi.
Hiyo sasa ni kwa lugha nyingine ni imani kama jina ya inayoainisha jambo fulani, kitu fulani. Kwa hiyo imani kama nomino au kama kijina inamaanisha ndio hiyo kama misingi ya imani au nini. Unajua Yohana hatumii nomino, hatumii nomino, hatumii namna hiyo, anatumia kama kitenzi. Yaani ni kitu ambacho kwa lugha nyingine uaminifu, uadilifu.
Uadilifu.
Umempigia kura kama we ni mwadilifu, unamwamini kweli, ni mwadilifu kwa you are loyal to him, mwaminifu kwake. Ni kitu unachokifanya. Sasa Yesu anapokuja duniani kama neno aliyefanyika mwili, anapokuja duniani kama nuru ya ulimwengu inayong'aa gizani, makundi mawili yanatokea, waumini na wasio waumini. Jana tuliangalia wale wanaopenda nuru na wanaopenda giza, lakini hapa kuna kundi lingine. Makundi haya yanaweza kuainishwa kwa sura hii, wanaoamini na wasioamini.
Sio amini.
Na wanaoamini kwa maana gani? Kwamba hao wanajishughulisha na Yesu, wanampa Yesu uaminifu, wanampa moyo, wanaweka tumaini lao, wanatambua kwake kuna uzima, wako tayari kutembea kwenye nuru au maneno yake yanayoongoza uzimani, kweli yake, neema yake inaokoa.
Sawa sawa.
Wanajishughulisha, ni kitenzi, kitenzi.
Wanajishughulisha. Kitenzi.
Imani ni kitenzi.
Imani ni kitenzi.
Pistis, pisteuō.
Pisteuō.
Pistis ni nomino. Okay, hayo yasikusumbue. Wazo hili kwamba imani ni inagawa makundi mawili, mimi inanitafakarisha hivi.
Mstari unaochora waumini na wasio waumini ni mwembamba. Ni mwembamba. Unajua kuna watu wengi wana imani ya kichwa.
Sawa sawa.
Wanakariri misingi, wengine wanasema 28, wengine 7, wengine ngapi, vyovyote ya imani, mafundisho ya kanisa kumuhusu Yesu, kumuhusu Mungu, kuhusu kanisa, kuhusu mwanadamu ni nani na kadhalika, kumuhusu hata Yesu kwamba alikufa akafufuka au nini. Yaani uwe uelewa, tuna wanatheolojia wengi, watu wanaopenda kusoma neno la Mungu na wanakuwa na uelewa, wanatheolojia, wanazuoni ni wengi sana. Ila wa aina hiyo tunaweza kusema wana pistis, wana imani, wana ufahamu na wana uelewa, wamekubali uelewa huo kwamba yupo.
Yupo.
Lakini katika hawa hawa unaweza kukuta wapo wengine sio tu kwamba ana uelewa huo, lakini pia ameweka uaminifu kwake, anamwamini. Kuna kisa kimoja bwana. Bwana mmoja alikuwa anaweza kutembea juu ya kamba, mto wa maporomoko ya Niagara kule Canada kule. Kutoka upande huu mpaka upande huu. Alikuwa anateka umati. Safari hii akasema nataka nipite na toroli. Wangapi wanaamini ninaweza nikapita na toroli juu ya kamba? Tunakuamini watu, tunakuamini. Sasa akachukua mmoja pale, wewe unaniamini naweza nikapita, njoo ingia kwenye toroli twende wote. Waswahili wanasema aliingia mtini, yani alipotea, hakuonekana. Akasema we nijihatarishe, niweke roho yangu rehani namna hii, ni upande wa nani, akidondoka uliniamini au? Sasa watu ambao wanapata uzima, anasema ili wanaomwamini wasipotee. Anataka wale watu ambao wanaweza kujihatarisha. Wanasema liwalo na liwe, ninajua huyu ndiye atoaye uzima, huyu ndiye anayeniingiza uzimani. Katika kumwamini ninatoka mautini naingia uzimani. Hata nikikutana na dharura, nikikutana na changamoto, nikikutana na ubisho, upepo mbisho, changamoto, majaribu, nini, mimi niko na yeye. Yani liwalo na liwe. Na hapa kuna makundi katika injili hii tunaona wanafunzi 11, japo baadaye walimkimbia nini, lakini walikuja wakamjoin. Tunaona wakina Mariam Magdalena, tunaona Makutano.
Makutano pia.
Nikodemo naye alikuwa mzito mzito, lakini mwishoni naye akajitokeza akawa mwaminifu mpaka mwisho.
Nikodemo pia.
Lakini pia tunakutana na kundi la pili la wakina Yuda. Yuda alikuwa anaweza kufanya hata miujiza bwana. Soma Mathayo sura ya 10. Alikuwa anaweza kuhubiri Injili, alikuwa na ufahamu wa Yesu, alikuwa na ufahamu. Lakini alikuwa hawezi kusema nitaenda kwa njia yake inaongoza mautini. Yaani Yesu unakubali ufe namna hii? Akatupa na hizo pesa. Sasa wale ni watu ambao hawataki kwenda na Yesu mpaka mautini. Hawataki kujihatarisha. Maana njia ya Yesu, naomba nikwambie, Yesu kama anataka kukupa uzima, uzima uko upande wa pili wa mauti. Toa nafsi.
Toa nafsi. Pate nafsi ndio.
Ondoa uharibu. Sasa nafsi wakati mwingine kama imegandana na dhambi au na mila na desturi, sawa, unaufahamu lakini unasema my commitment, au mimi siwezi kujitoa nikajihatarisha aibu nani, heshima yangu mbele ya watu, nitakula wapi au nini na nini wewe, lakini unasema mimi ni muumini. Yesu alikuwa nao wa namna hiyo. Katika Injili ya Yohana walikuwa na namna hiyo, lakini hawakuona uzima. Ila waliomwamini, waliofanyika watoto wa Mungu, ni watu ambao walikuwa na pisteuō, walikuwa wana imani ya uaminifu, uadilifu. Huyu ni mwana wa Mungu, neno amefanyika mwili, neno ni nuru ya Mungu. Huyu nikimpokea, huyu nimempokea Baba. Akisema mimi nafanya, hata kama nikupita juu ya kamba au wapi, naenda naye. Sasa hii ndio imani. Hii ndio imani unayotaka. Unaweza kuamini hapo moyoni, Mungu aliumba mbingu na nchi siku 6 na 7 akapumzika. Naomba nikwambie hata shetani anaamini na kutetemeka akiwa ndani hapo hapo kwenye kiti chake, lakini akiwa hapo hapo hawezi lakini kwenda na Yesu.
Hii imani haituachi kwenye wheelchair. Haituachi pale tumekaa. Tunatembea. Ndio maana ufuasi ni kutembea, ni njia, ni wanafunzi, ni njia. Kuamini ni njia.
Yeah.
Kuamini njia pekee ni ya furaha kwa Yesu.
Ni ya furaha.
Amini ukati. Sijui unasemaje ndugu yangu?
Mimi nimefurahi sana kusikia kwamba imani ni kitenzi.
Amen. Kitenzi.
Ni kitenzi. Haishi tu kuwa na jina.
Active verb.
Ni kitenzi. Kinahitaji na mimi utii wangu katika ile imani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji pia wa kipindi hiki kizuri cha miongozo ya kujifunza Biblia, maana ambazo nirudia rudia hizi za imani, Yohana pia anazidi kuziongelea, anazitaja. Ni imani yangu umepata jambo siku ya leo, lakini hata kesho usiache kurudi.
Kesho kuna nini? Kesho kuna nini?
Kuna mada nyingine najirudia ya utukufu.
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 Nasi tukauona utukufu wa
Na tukaona utukufu. Tuliugusia.
taa balbu, ndio balbu, ndio taa hiyo, mwanga hiyo, ndio utukufu ni.
Tutaenda kuona. Tutaenda kuona kesho.
Kwa undani tutaona. Bwana Mungu atafunua mambo.
Amen. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana.
Baba yetu, asante Baba.
Asante kwa kutuonyesha kuwa imani yetu inatakiwa ijengeke kwako, kama wewe ulivyokuja ukatudhihirishia kupitia mwana wako katika kifo chake pale msalabani, kuwa aliweza tena kutoa uhai wake aliopoteza. Na sisi tuna kila sababu ya kuendelea kuamini neno lako, kwa hata tutakapolala tutaweza kutoa uhai ule ambao umetuahidia upande wa pili wa kaburi. Asante. Sasa tunapo maliza somo la leo, tualike tena siku ya kesho tuje kujifunza zaidi. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amina.
Amen. Maisha Kamili, twakufungulia Biblia.
Huyo ni maisha.
Karibu tufungue pamoja Biblia. Roho wa Mungu atufunulie haya mambo mazito kama tulivyoahidiana. Ikiwa kama ungependa kuwa na maoni, maswali, mashaka, lolote, share pamoja na sisi.
Kuna namba hapo, kuna namba hapo.
Sisi ni familia.
Kuna namba hapo.
Kuna namba hapo au kuna email utaiona hapo, basi unaweza ukaacha ujumbe wowote.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.